Mkataba ule utatekelezwa kwa jinsi ulivyo, ni kwamba utakuwa na faida kubwa sana kwa Watanzania. Mikataba ya utekelezaji mara nyingi haiko wazi. Nchi hii tumeingia mikataba tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, tumeingia mikataba. Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, tumeingia mikataba. Kwa nini mikataba ya utekelezaji haiwekwi hadharani? Mikataba ya utekelezaji haiwekwi hadharani kwa sababu ina siri, ina utaratibu, ina mambo ambayo ni ya kiushindani kibiashara. Sisi bandari ya Dar es Salaam inashindana na bandari ya Mombasa, inashindana na Beira, inashindana na Maputo, inashindana na bandari nyingine. Sasa huwezi ukaweka hadharani mmekubaliana nini, kwa sababu unatoa faida kwa hizi bandari shindani za bandari yako. Vile vile huyu mshindani DP World na yeye ana biashara nyingine maeneo mengine. Si rahisi atoe siri yake aliingia mkataba na Tanzania kivipi na aliingia na wale kivipi. Na hata ukiacha level ya serikali, ni mfanyabiashara gani yoyote katika nchi hii aliyeingia mkataba wake wa kibiashara akauweka hadharani? Ni taasisi gani yoyote ya kidini, NGO, hata mtu binafsi aliyeingia mkataba wa kiutendaji kati yake na mwenzake akaweka hadharani? Basi tuanze kuona kuanzia leo makampuni binafsi yaweke mikataba yake kwenye magazeti, taasisi za dini ziweke mikataba yake kwenye magazeti, watu binafsi waweke mikataba yao ya utendaji kwenye magazeti. Ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa nchi hii ni nchi ya vyama vingi. Tunaweza tukasema kwa sababu wengine tunaosema huku tuko upinzani, kwa hiyo tunataka wale ambao wako madarakani wafanye hicho ambacho sisi wenyewe tunajua hatuwezi kukifanya. Leo hii NCCR ikiingia madarakani haiwezi kufanya. Hata chama kingine chochote kikiingia madarakani hakiwezi kufanya. Ninachosema ndugu zangu, lazima tufike mahali tuseme hili imetosha. Kwenye yale makubaliano ya awali bungeni, hoja nyingine ilikuwa inasemwa ni kwamba bandari zote zote za nchi hii, bandari ya Dar es Salaam, bandari za maziwa makuu, kwa mfano ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa, bandari kama za kule Sumbawanga, kule Kirongwe, kule Wampembe, kule Kasanga, na zenyewe zimehusishwa katika mkataba. Hapana. Kuna waliokuwa wanasema ni bandari yote ya Dar es Salaam. Hapana, ni sehemu tu ya bandari ya Dar es Salaam. Mimi ndivyo nilivyoelewa, na uelewa huu ndio sisi tumeuleta kwenye chama. Kwa hiyo mimi ninawaomba Watanzania na hasa viongozi, kadiri tunavyoendelea kupinga na kuchimba na kadhalika, tunaonyesha kwamba tuna jambo lingine labda la ziada. Na kwa nini iwe hivyo? Nchi hii wanaoiongoza wana nafasi ya kutuongoza mpaka muda wao utakapomalizika. Nadhani ndio maana mnaona wamefika mahali wakaamua twende hivi. Na sisi wengine tuliobaki, hii mikataba hatukatazwi tukiingia madarakani kuifumua. Mbona ni miaka miwili tu uchaguzi uje? Tupambane tushinde uchaguzi, tuje tuipitie hii mikataba, tuiweke upya, tuweke ukoo ya maoni yetu. Lakini tunapoendeleza mashindano namna hii ni kana kwamba tunashindana mashindano ambayo ni ya kuumiza tu nchi, sio kuisaidia. Ninarudia kusema haya ni maoni yetu na Hatulazimishi na mtu yoyote kuunga mkono maoni yake, wala hatushurutishi kwa namna yoyote, na wala hatuogopi, kwa sababu chama chetu si chama cha kupinga pinga tu kila kitu. Yani hatuwezi sisi NCCR Mageuzi mambo yafanyike mambo 10, katika 10 yale matatu mazuri tuogope kuyasema kwa sababu sisi ni wapinzani. Tupambane tu kwa sababu ni wapinzani, yale matatu na yale mengine yote tuchanganye pamoja, hayafai. Hapana. Sisi serikali ikifanya jambo linalofaa la maana kwa Watanzania tutasema, kwa sababu jambo hilo wanafanyiwa Watanzania, wanachama wetu na Watanzania ambao tunawaomba kura, tunaotegemea kuwaongoza katika ngazi mbalimbali, katika ngazi za serikali za mitaa na katika ngazi za serikali kuu. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, bunge litaanza mwezi Oktoba, na katika litaanza mwezi Novemba, sorry. Bunge litaanza mwezi Novemba. Na katika bunge hili miswada ya sheria za uchaguzi itapelekwa bungeni. Na miswada ile tuna habari kwamba itasomwa kwa mara ya kwanza tarehe 10.